Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Bambika Media 254? Ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mahali popote ulipo na hujambo na karibu tuweze kuangazia taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Naam. Hatimaye kinara wa Azimio la Umoja wa Kenya Raila Amolo Odinga ameweza kubadilisha tena mazungumzo yake. Hii ni baada ya kuweza kufanya kikao hii siku ya leo na waandishi wa habari. Kulingana na Raila Amolo Odinga, ameweza kutoa mwongozo akisema kwamba endapo serikali ya Rais William Ruto haitaweza kutekeleza yale matakwa yao kama Azimio la Umoja, basi Azimio wataweza kurejea tena kwenye maandamano. Kulingana na Raila Amolo Odinga ambaye amesema kwamba bado hakuna masuala kwamba Raila Amolo Odinga ataweza kufanya handshake na Rais William Ruto, na akiweza kutupilia mbali tetesi ama penyenye ambazo zimekuwa zikienea kwamba Raila anapanga kufanya handshake na Rais William Ruto. Vilevile Raila ameweza kumlaumu vikali naibu wa Rais Rigathi Gachagua akisema kwamba Rigathi Gachagua ndiye anayeeneza taarifa kwamba Raila anapanga kufanya handshake na Rais William Ruto, akisema kwamba wao kama Azimio la Umoja hawana mpango wote wa kufanya handshake. Lengo lao kubwa ni kuhakikisha kwamba Rais William Ruto anapunguza gharama ya maisha na vilevile kuhakikisha kwamba anafungua sava za IEBC, na akisema kwamba ama Raila vilevile ameongezea kwamba hana mpango wote wa kuweza kupewa serikali ama kuweza kugawanya mamlaka na Rais William Ruto. Sijui maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii ambapo Raila amefunguka na kusema kwamba liwe liwalo, lazima Rais William Ruto aweze kupunguza gharama ya maisha. Asipopunguza basi wataweza kuandamana tena. Nipatie maoni yako pale chini tafadhali. Kama hujaweza kusubscribe, naomba uweze kusubscribe.